Wewe vipi huku chooni eh? Wewe unataka kunibaka au?
Hapana, mimi nimekuwa nafukuza mbuzi wangu sana, niliibiwa ni.
Kwa hiyo kule polisi ukuja kumshtaki sio?
Halo? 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 Nini? Huyu ni Enoki. Sasa sijajua anataka kuzungumzia nini. Naona mtandao unasumbua.
Basi tumcheki hata nyumbani.
Boni. Enoki anasema kwamba niende mjini, kazi imepatikana tayari.
Kweli?
Eh.
Wayo! Hatari hiyo. Hiyo hatari. Kubeba. Kwa hiyo ndio hivyo. Tunaondoka. Muda ndio. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kama huko kukaa sana. Ndio, ndio maana. Inabidi muda mwingine tufanye kazi kwa bidii. Vinginevyo hatutatoboa huu mwaka. Tutakula achuya. Mwambie.
Ah, bwana Sele.
Mambo vipi ndugu yangu?
Ah, safi kabisa kweli.
Kwema kabisa.
Naona mmetoka kwenye harakati harakati, mmetoka kupiga jembe.
Ah, ndio maisha yetu.
Ah, uhakika kabisa. Naona mambo ni mazuri.
Mbona kama watu kashifu kidogo?
Ah, hamna ndugu yangu, na kashifu vipi bwana, na kati nyinyi ndo alimaji.
Ah, ni kweli. Na wewe ndugu yetu ndio bosi wetu, kwa sababu wewe unaonekana kulima umegoma.
Ah, hamna ndugu yangu.
Umekomana maduka yako road kule.
Ah, bana, ujue ninachokihitaji kwa sasa hivi ndugu yangu.
Ndio.
Ninahitaji kulima. Na kama nahitaji kulima, inabidi ndugu yangu nitafutie wale watu wanaokodisha mashamba wale na nini. Inabidi nipate mashamba yani eka kadhaa.
Yaani mwaka huu kidogo niongeze ongeze vitu.
Kama hili vipi?
Hivi kama vitatu vinne hivi inapendeza. Ndio maana kuulizia kwa sababu wewe ndugu yangu ni mtu wa ndio.
Mashamba mashamba. Yaani hili dogo.
Yaani inabidi awe yani kama haya unaona.
Umemuelewa?
Hey, namuelewa.
Nilichokuelewa mimi ni kwamba unataka kushindana na sisi wakulima wadogo wadogo.
Hamna. Sio kweli. Nyinyi ndio wenyewe bwana. Sisi wengine tunajaribu bahati zetu. Ndio bwana.
Basi kuna mashamba kule bondeni, sidhani kama atakufaa.
Kule chini chini kule.
Kuanzia eka 2 mpaka 3, si zinakufaa hizo?
Kikubwa ni pawe panawezekana kulimika. Kwa kama kuna uwezekano huo, hapo namna shida ndugu yangu. Watanifaa sana. Isipokuwa inahitaji sasa wewe unifanyie mpango mimi nionane na jamaa unijue na wapate pate.
Bei si unazijua?
Bei mimi naamini tushindwana.
Kodi 50,000, hamna masaa ya kushindana.
Issue si hela itaongezeka?
Kuongezeka nini?
Kwani unadhani unavyolimisha baadaye si unategemea mazao yaje upate hela?
Ah, sawa.
Tutawasiliana ndugu yangu.
Haina taabu.
Haya bwana. Haya.
Boni! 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 Boni!
Oi!
Njoo. Njoo.
Nini?
Wale kutumwa chukua hela zangu nani?
Ehe.
Boni. Naomba uniambie 1, 2 mpaka 3. Aliyekutuma uingie chumbani kwangu uchukue pesa zangu nani?
Mimi nimechukua pesa zako wewe?
Kwa mimi nazungumza na nani hapa? Basi huyo nyuma yako hapo. Kwa nini umechukua pesa zangu ndugu yangu?
Sasa sikiliza bwana, mimi siwezi kuchukua pesa zako bwana, eh? Yaani mimi nitoke huko nikae eti kabisa niende nichukue pesa zako, sijui mimi za nini sasa? Pesa zako wewe mimi za nini?
Unajua unanichanganya alafu unazidi kunitia hasira na maneno yako. Ndani humu hutoi ugali, ufanyi, yaani hutoi mchango wowote kiujumla katika mahitaji ya kijamii. Pia ukumbuke nilipokutoa wewe, ulikuwa na hawa mashambani tu, una mbele wala nyuma. Nimekuleta hapa upumzike kama binadamu mwenzangu, usiteseke. Ndio malipo yake ndio haya, si ndivyo?
Kwa hiyo sasa wewe ndio unatangazia sasa ili wajue kwamba mimi nilikuwa nalala mashambani, si ndio?
Ni bora wajue ili wasije wakaulia makosa waliyofanya mimi. Nataka pesa zangu.
Mimi siwezi kuingia ndani kwako nichukue pesa zako. Za nini mimi? Za nini? Pesa zako wewe mimi za nini?
Kwa hiyo ulivyochukua kuna zinakusaidia nini? Usije ukasababisha watu wenye huruma tukaonekana wote wapumbavu duniani, sawa? Usije ukapelekea kaonekana maana hiyo. Nakwambia tena mimi. Nataka pesa zangu haraka sana. Vinginevyo utahama humu ndani.
Sasa sikiliza bwana, sikiliza. Sikiliza. Eh? Mimi bwana kweli nimechukua pesa zako. Na mimi nitakurudishia baadaye, eh? Mimi baadaye nakurudishia ndugu yangu.
Je, unapata wapi? Mara mia ile pesa ungefanyia kitu kinachoonekana, ningesema labda nikunyang'anya hicho kitu kitanisaidia. Hujanunua hata baskeli basi twende shambani. Umefanyia nini wewe? Hela zangu nipe sasa hivi, hauna wewe unahama humu ndani. Bwana niishi mwenyewe, njoo nipo mwenyewe.
Sasa sikiza. Mimi hapa mimi jioni mimi nakupa pesa zako.
Sasa ndugu yangu, nimepita pia dukani kwako, nimeambiwa haupo. Nikaamua kwenda kwa Kasimu. Kasimu kaniambia wewe haupo. Ila na shikaji baba ameniambia kwamba ulikuwa unaenda kununua mzigo mjini.
Ya, ndo nafika hivi kama.
Sasa nilikuwa na jambo, kwa sababu jambo lenyewe sio kubwa kivile. Tunaweza tukamalizia hata hapa hapa. Nakumbuka kuna kipindi ulinihusia kwamba unataka shamba la kukodi. Mimi na safari ya kwenda Dar es Salaam. Na nauli nilikuwa naitegemea yule rafiki yangu naishi naye Boni ameniibia ile yangu. Kwa hiyo hapa sina nauli. Naomba unisaidie. Najua shamba langu halina vigezo na masharti unavyohitaji Eka 1.5 tu. Kwa hiyo tafadhali sana naomba uchukue la kwangu upate nauli.
Sasa hapo ndugu yangu kinachotokea ni kwamba wananipa mtihani, kwa sababu shamba nilokuwa nahitaji mimi na ambao nalo ni vitu tofauti. Alafu shida ninayofikiria ni hii, napochukua shamba robo au nusu, namaanisha kwamba nawapa tabu hata wale walimaji. Maana inabidi inabidi niwagawanye kipande. Sasa ya maana nikichukua nusu nusu hivi itanisumbua, na hata hela inaweza ikazidi zaidi, kama atakuwa tatizo tena.
Ndio maana nikatumia kauli ya nisaidie, kwa sababu najua halitakufuata kidogo. Au tufanye hivi, fanya kama unanikopesha, yani ile shamba wewe lizuie. Nipate kwanza nauli. Nikifika Dar es Salaam nikipata nauli, yani nitakurudishia pesa yako, haina taabu.
Nisikilize. Kwa sasa hivi hapa hela sina. Ile isipokuwa nitakutumia kwenye simu. Kwa sababu hapa ndo nimerudi na hivi nimetoka mjini huko kuchukua vitu. Kwa hapa sina kitu.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia utatumia 50,000 yote, si ndio?
50 tena ndugu yangu, shamba lenyewe robo sijui robo eka safi 50. Mimi nitakutumia shilingi 20.
Sawa, nauli inatosha ya Dar es Salaam, itanifaa.
Sasa hamna kilichoharibika.
Kwa hiyo unatuma leo, si ndio?
Basi poa, mimi ngoja nifike basi. Ah, poa poa.
Boni, kama unavyojua ndugu yangu, huu ndo msimu wa kilimo unakuja sasa, na mvua ndo hizo zinakaribia. Kwa hiyo imekuwa kama bahati pia kwa upande wangu. Nilienda kukutana na Machumu pale kwa ajili ya kumkodisha shamba langu lile la kule bondeni, ili tu nipate nauli ya kuendea Dar es Salaam. Ingawaje sikuwa nimepanga hivyo, lakini kulingana na mambo aliyofanya yeye kwenye nauli yangu imenilazimu. Hivyo basi safari yangu itakuwa kesho. Kwa hiyo na maagizo kidogo ya kukuachia wewe hapa. Nyumba hii. Hii nyumba nataka nikuachie wewe. Naenda huko Dar es Salaam, sijui nitaenda kukaa muda gani. Nataka uiangalie kwa kila idara. Nazungumzia idara za usafi, ndani na mambo mengine.
Yaani katika hilo swala ondoa shaka kabisa. Kwanza mimi unaniamini sana. Sawa? Mimi ni mchapakazi. Nitafanya nyumba usafi, nitaiweka kama vile ambavyo wewe ulivyokuwepo.
Sio tena unageuza nyumba ya wauni, unajaza tena washikaji zako wale wapuuzi wapuuzi wanakuja kucheza chezea mambo kama yao humu ndani, bange bange wavutie humu na kuwalete picha nzuri. Tafadhali sana nakuomba.
Sawa? Kwa hiyo kwenye hilo ondoa shaka. Chengine najua unaenda huko mjini kutafuta.
Ndio.
Kama unaenda kutafuta, ina maana sio unatafuta peke yako, hata mimi pia utakuwa unanikumbuka ndugu yako.
Sahihi kabisa.
Sawa. Kwa hiyo siku umetafuta umeshapata huko, unanipigia tu simu.
Ni kweli.
Bwana Boni mambo huko tayari. Mimi bwana najifungisha virago na mimi nakuja huko huko. Unasikia? Nenda hatunda wajua. Matamu sana kuliko huko.
Hamna matunda yote yapo huku bwana. Sema sasa cha kuzingatia ndugu yangu. Vaa kiatu changu.
Kiatu chako?
Ufanye nyumba ni kama ya kwako.
Ah. Nyumba ya kwangu hii.
Sio ya kwako. Ufanye kana kwamba ni ya kwako, uizingatie, yani ikibomoka hapa roho ikuume. Utafute udongo ukandike tena. Lakini sio tena ndo pamebomoka tena ndo mwenyewe atakuja. Atakubomokea, usipoziba ufa atajenga ukuta.
Hamna bwana, siwezi kufanya hivyo. Kabisa.
Usiende kukata tena miwa hapa.
Kwa nini?
Itakusaidia mbele ya safari. Siku unashangaa mazingira chakula hakuna, unakata mua, siku inapita. So unakula tena kama vile ndo unafakamia kama mbuzi muda wote tunakula kula tu.
Kwa hiyo ndo unanifanisha na mbuzi.
Kwa faida yako.
Nimekuelewa. Ndio unanifanisha na mbuzi.
Kisu umekaa wapi pagumu sana.
Bana, sikiza. Mimi siwezi kunyanyuka. Kama unaweza kutumia jembe
Sasa kwa nini sifai mambo yetu haya ya shambani?
au sijikata. Kwa sababu bure.
Ikaonekana ajali kazi. Tatu.
Salio la kutosha kupiga simu hii. Kukopa salio, piga nyota.
Unaonekana mwela wa kuja. Huyo lazima niwe naye sahani moja. Huyo mwela kabisa, inaonekana kabisa anashangazikaje ile pale. Mtoto gani wa mjini akaja na shangazikaje akatembea nayo kitaa.
Wewe mwela wewe. Wewe tunaongea na wewe mjomba.
Sasa mimi si mwela ndio maana kwa sijajua kama ni
Asa nani wewe jina lako mwela, nigee simu yangu kwanza.
simu yako. Kumbe mpuuzi.
Wewe unashangaa nini sasa? Nigee simu yangu basi.
Sasa mimi simu yako umenipa saa ngapi?
Oa. Wewe mwela tu wewe unaonekana wakuja kabisa. Niachie simu yangu wewe.
Hii simu yangu sasa. Wewe unachukua simu yangu.
Wewe simu yako unajua mimi nimenunua bei gani?
Bwana naomba simu yangu bwana.
Tulia wewe, tulia. Mimi naishi nayo mwenyewe. Wewe simu yako wewe unajua mimi nimenunua bei gani mpaka useme simu yako?
Sasa hii simu yako.
Wewe ni mtoto mjini anaanza kutembea na nini kama hii nigee yangu kwanza.
Kwa hiyo maana yake unaniibia, si ndio?
Mimi siwezi kuibia, mimi nachukua mali yangu.
Unakuja kwa unaniibia?
Mimi sikuibie.
Ah, kwangu wa chuo.
Wewe shangazi kaja ishi nayo mwenyewe kwanza.
Naomba simu yangu bwana.
Wewe vipi ukuchoni eh? Wewe unataka kunibaka au?
Hapana, mimi nilikuwa nakuta mwizi wangu sana niliibiwa ni.
Kwa hiyo kule polisi ukuja kumshtaki si?
Unajua mpaka dakika hii hapa sifahamu kabisa huyo ndugu yangu anakaa wapi. Kwa hiyo yani nimepoteza kabisa dira. Nilikuwa nategemea simu kwa ajili ya mawasiliano ya huyo mtu ambaye kaniita huku Dar es Salaam.
Basi usijali, hapo cha msingi ni kurenew line tu, kupatikana simu sio kazi. Fuatilia line zako zirenew basi.
Sawa, kwa hiyo Hiyo line inachukua muda gani mpaka?
Hata leo leo tu kurenew unakuwa uko hewani. Na ninachoamini kwamba huyo mwenyeji wako atakutafuta.
Bora nifanye hivyo ili kusudi najua nikisha renew lazima atanipigia namba yake, mimi sijaikalili kichwani.
Kuhusu sehemu ya kuishi usijali, nyumba yetu kubwa tu na tunaishi tu mimi na mama yangu.
Basi nashukuru sana kwa hilo.
Basi kuwa na amani. Hapa nikuja kwa mjomba tu mara moja na mjomba mwenyewe hayupo.
Basi mimi nitashukuru sana kwa uhifadhi hiyo utakaonipatia.
Jisikie huru tu.
Asante sana.
Wewe usijali, sote binadamu lazima tusaidiane.
Kwa hiyo ndo tunaondoka sasa hivi.
Twende tu.
Naomi,
Abe mama.
njoo.
Vipi mama?
Mimi na njaa.
Unasemaje?
Ana njaa.
Kwani huwaga anakula nini?
Ukweli nashukuru Mungu kuhusu swala la kuchagua chakula hachague. Tatizo upatikanaji wa hicho chakula.
Ndio mtihani. Unajua sikuwa nafahamu kabisa kama una mgonjwa ana hali mbaya kiasi hiki.
Ndio hivyo.
Anasumbuliwa na nini?
Yaani mama anasumbuliwa na mgongo. Kwenye pingili zake hakuna uteute.
Kwa hiyo shida kama hiyo gharama yake huwa ni shilingi ngapi?
Yaani hiyo ndio changamoto. Gharama yake ya matibabu inahitajika milioni 8. Na hapa unaponiona nimefanya kazi zote za halali na za haramu
Gharama?
kwa ajili ya kupata milioni 8. Nimeenda mpaka kujiuza.
Umefikia mpaka hatua ya kujiuza. Sawa, baada ya kufanya biashara zote hizo mpaka sasa hivi umefikisha kiasi gani sasa?
Na 600,000 tu.
Katika milioni 8 na 600,000 pamoja na biashara zote ulizozifanya.
Yaani mpaka nisielewe.
Ni muda gani sasa?
Ana muda mrefu sana. Maisha yake ndio hivyo unavyomuona, ni wa kulala tu. Hawezi kukaa wala kusimama.
Sasa kwa sababu tu wewe pia ulijitolea kunisaidia mimi bila ya kujua nimetokea wapi, na kwa mjini huku ni hatari zaidi, nasikia hicho kitu.
Ndio.
Lakini wewe ukajitolea ukawa na moyo wa pekee juu yangu. Kwa hiyo na mimi naomba nilipe fadhila kwa uchache kulingana na uwezo wangu.
Nashukuru sana kakaangu.
Asante. Mimi nataka nisaidie kwa nitakapoweza.
Sawa.
Naomba wewe biashara hiyo moja ya kujiuza uiache ili kusudi mimi nitafute biashara nyingine mbadala wa hiyo. Tukusanye kusanye hizo pesa tumsaidie mama yetu.
Sawa, yaani nitashukuru sana. Maana mama ndo huyu, baba ndo huyu. Yaani sina mtu mwingine namwangalia sasa hivi zaidi yake. Nitashukuru sana.
Kwa hiyo
Basi ngoja basi nimwandalie mama chakula.
sawa.
Mama, utakula nini?
Uje tu, natosha.
Mama, au uji tu, tokea asubuhi hujala chochote.
Uje tu mwanangu, natosha. Kwanza nakuonea huruma sana. Laiti ningewazaa wawili, najua mwenzako angekuwa anakusaidia.
Usiseme hivyo mama.
Lakini usijali mwanangu, utakuja kupumzika tu.
Basi ngoja mimi niko jikoni.
Aya, harakisha. Pole mama.
Asante baba.
Utapona. Bwana mheshimiwa.
Mm.
Bosi, habari yako?
Salama salama. Ndio.
Mzima. Hapa nilipita hapa nikaona masuala ya kuoshaosha magari hapa. Nikasema nije kuulizia vipi naweza nikawa miongoni mwa vijana wa hapa watakaokuwa wanaosha magari au nafasi zimejaa.
Nafasi zipo.
Ndio.
Lakini vipi, una uzoefu na hii kazi au ndo unakuja kujifunza?
Hapana, nisiwe muongo, sijawahi kabisa kuosha magari. Hii ndo mara yangu ya kwanza. Ila na imani nitaweza vizuri sana.
Sawa. Basi nafasi zinaweza zikapatikana. Kesho njoo mida kama saa 7 hivi.
Saa 7.
Njoo kama saa 7.
Kwa hiyo malipo yanakuwa shilingi ngapi?
Malipo yake shilingi 2000. Lakini katika shilingi 2000 buku inabaki ofisini, buku unaondoka nayo.
Du. Kwa hiyo ya kwangu hapo ni shilingi 1000.
Yako shilingi 1000.
Du. Basi mimi nitakuja hiyo kesho kwa ajili ya kupata hayo mafunzo na kuanza kazi kwa ujumla pia.
Au sio? Poa poa. Karibu sana.
Asante.
Haya.
Unajua inabidi ule ili upate nguvu.
Basi.
Mama.
Basi mwanangu, umetosha.
Mama, kula. Kula hata kitu cha mwisho.
Hapana mwanangu, utakunywa baadaye.
Nakuomba mamangu, ujue unaninyong'onyeza hata mimi.
Nitakunywa baadaye.
Kula tu kidogo.
Baadaye mwanangu nitakunywa. Sawa mama.
Karibu kaka.
Zapo.
Salama tu za huko.
Njema kabisa. Vipi nyinyi hapa mmeshindaje?
Salama za huko.
Salama, naona mama unampa uji. Shikamoo.
Mara za kazi.
Salama, unaendeleaje?
Ipo kidogo kidogo.
Jambo la kushukuru. Ugua pole.
Vipi za huko?
Huko bwana mambo sio mabaya. Nimeenda sehemu moja nakuta wanaosha magari. Sasa pale nimejaribu kuwaomba kama vijana wenzangu, ingawaje kuna wengine walikuwa katika kukubali, kuna wengine walikuwa wameweka roho za chuki. Lakini kwa bahati yule mwenye ofisi mwenyewe naye alikuja pale. Kwa hiyo nilivyoongea naye akasema hakuna shida, tujumuike pamoja.
Ashukuriwe Mungu.
Sana, lakini sasa changamoto inakuja ni moja. Malipo. Kila gari moja unaloosha ni shilingi 2000. Katika 2000, 1000 ya ofisi kwa ajili ya umeme pamoja na maji. Alafu 1000 ndio unapewa wewe.
Yaani kwenye 2000 tena bado kuna kugawana.
Sasa hapo ndo nikafikiria 1000 hiyo mpaka tuje kuijaza itimie shilingi milioni 8 kwa ajili ya kumsaidia mama hapa. Kwa hiyo sasa nikaona nisiache 1000 1000 yao. Wakati naendelea nao pale huku natafuta tena sehemu zingine.
Kwa sasa uko utakuwa hauli.
Hiyo tutajua hapo hapo. Unajua kuna magari mengine anaweza akaja afu bosi akawa hayupo. Tukasaidiana kama vijana sababu tuko wengi ambao hatufurahishi na hiyo 1000.
Basi sawa, kila la heri.
Sawa, mambo mengine vipi lakini?
Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Namshukuru Mungu.
Mlikula au ndo anakula tu mgonjwa au muuguzi huyu?
Nakula kinachopatikana, mama kanywa uji, uji wenyewe ndo kama unavyoona. Ndio hivyo. Basi, nipo ndani.
Basi. Unaenda ndani tena?
Huku nikaangalia angalia mazingira.
Sasa mbona uji wenyewe hata hajakunywa?
Akasema acha ameshiba.
Eti mama, mbona sasa uji wenyewe hata hujakunywa kama ndo unataka kuanza?
Beba. Hapana babangu, nitakunywa tena baadaye.
Ah. Basi wewe kamwekee kwa sababu mazingira ya kupasha si yanawezekanika.
Atakula baadaye.
Dada, mbona ufunga duka mapema sasa?
Nilikuwa naelekea vikoba.
Ushatufelisha, maana duka ndo lilibakia hili tunalitegemea.
Ulikuwa unataka nini?
Mimi nataka juisi
Juisi gani?
ya maembe.
Basi haina shida, ngoja nikakuchukulia friji la nyumbani.
Ah, basi sawa, asante sana.
Nisubiri kama dakika 2.
Ah.
Kaka samani.
Ndio.
Hivi. Mimi nakuonaga pale kwa kina Naomi, unakaa pale?
Mimi naishi pale.
Kwa hiyo pale kina Naomi unawahitaji.
Ah, mimi ndo Naomi amenisaidia kusoma na familia.
Vipi hali ya mgonjwa pale, anaendeleaje mgonjwa?
Mgonjwa kwa kweli anaendelea vizuri, sio kama nilivyomkuta mwanzo.
Ah, basi haina shida.
Ah, asante.
Karibu eh? Ah.
Kwani chakula nyinyi mjaletewa hadi sasa hivi bado?
Bado.
Ah, hapa wanachelewesha. Alafu mimi nataka kuuliza kitu washikaji.
Sawa.
Hivi na nyinyi huwa mnalipwa bukubuku kama ninavyolipwa mimi au nyinyi kidogo mmepandishiwa?
Na sisi tunalipa bukubuku hiyo hiyo.
Du. Lakini vipi sasa inawatosha au ndio hivyo hivyo tu mnajibana bana?
Haitutoshi, huwa tunajiongeza.
Mnajiongeza?
Ndio.
Kivipi?
Mfano bosi akija na gari lake kumuoshea nje na ndani, mule ndani unafungua drawer, kama kuna hela yoyote aliyoacha tunachukua, maana mabosi wenyewe hawazingatii.
Kwa hiyo hapo unazungumzia masuala ya wizi sasa.
Ndio.
Mimi naona kama ni hatari sana hiyo kitu.
Sio hatari na huwezi kukamata, maana mabosi wenyewe hawazingatii kabisa.
Inaonekana wewe ushafanya sana michezo hiyo.
Ndio, ndo michezo yetu, ndo namna tunavyopata hela.
Ngoja tuone itakuwaje. Leo si zamu yangu lakini kuosha gari.
Ndio.
Basi ngoja mimi nikaongee na bosi.
Poa.
Habari bosi.
Hey, habari yako kijana?
Salama kabisa.
Za kazi bwana.
Mungu anasaidia.
Bwana, sasa nimeleta gari hapo unioshee, osha vizuri ndani na nje. Sema nini? Na kuachia funguo, alafu kuna sehemu naenda mara moja. Baada ya dakika ngapi nirudi hapa?
Hapa kama baada ya dakika 20, si ndani na nje?
Ndani na nje.
Sawa. Baada ya dakika 20.
Kama dakika 20.
Yeah.
Jitahidi bwana, maana kuna sehemu inabidi niwahi.
Usijali juu ya hilo bosi. Sasa bei unaifahamu lakini?
Shilingi ngapi bwana?
5,000.
Wala hamna shida, hiyo utapata.
Ah bosi.
Haya, funguo. Naondoka mara moja.
Ah.
Vipi?
Salama kabisa.
Naona ushamaliza kazi. Sasa kijana.
Gari yako ipo tayari kabisa.
Aha, safi, inapendeza. Naona gari inang'aa vizuri kabisa.
Tumefanya usafi ndani na nje kama ulivyohitaji mwenyewe.
Sasa ngoja nikuletee fedha zako.
Itakuwa vizuri zaidi.
Sawa, hamna shida. Sasa kijana, fedha zangu sizioni.
Ndio bosi. Pesa?
Sikiliza kijana, nimekuamini, nimekuachia funguo ili unioshee gari langu. Lakini nakuja kuangalia fedha sizioni, ziko wapi?
Hapana, mimi sifahamu kuhusu pesa kwa sababu ulichoniachia maagizo ni kuosha na kusafisha ndani.
Nitakuchapa makofi.
Labda atakuwa sawa.
Sawa? Wewe ndio nilikuachia funguo. Tumeelewana? Kwa hiyo unachotaka ni fedha zangu. Hivi unanijua wewe?
Mimi mbona sina desturi ya wizi bosi? Yaani unashindwa tu kunielewa kwamba Agape, au ndio umechukua hii pesa lakini.
Sasa sikia, si haujachukua fedha?
Ndio.
Sasa nakuonyesha ili ujue mimi ni nani.
Jamani nyinyi mmeshachukua pesa ya watu nyinyi.
Dokta, amepatwa na nini huyu?
Amemwagiwa na tindikali.
Kali?
Kama unavyomuona. Kwa pole sana. Ila kwa maelezo zaidi tutaenda ofisini kuongea.
Najua Agape kitu ulichokifanya jana sio kizuri.
Kwa hiyo mimi kukwambia habari zangu ndio imekuwa tabu, si ndio?
Sio hivyo. Unajua mimi nitamwambia bosi kwa sababu wewe ndio umeiba, lakini kabeba mwenzako.
Bongo kuiba mimi yani imekuwa nini yani? Hebu nyosha maelezo.
Sio vizuri, lakini katika swala la kibinadamu hiyo sio fresh. Unaelewa?
Kwanza wewe hizo habari unazoziletea ni habari za kike. Kwanza fanya mambo yako.
Sawa, sio hivyo, sio kama inaniuma. Mimi inaniuma kwa sababu unaona, wewe kuiba, wewe umeiba wewe, lakini kabeba mwenzako pale inakuwa sio vizuri. Na wewe ndio michezo yako kila siku. Unaelewa? Lakini unapoendelea lazima utapata hukumu yako.
Sawa, kamwambie basi bosi mume wako kashaiba.
Poa, lakini sio vizuri ulichokifanya.
Ukitaka mwambie bosi au fanye mambo yako.
Sawa bana. Lakini sio vizuri ulichomfanyia mwenzako.
Bwana Sele, hongera sana.
Ndiyo dokta. Asante sana.
Ila inabidi uzingatie dawa ambazo nitakupa za vidonda,
Ni dawa za kukausha vidonda.
za kukausha vidonda, inabidi uzingatie. Lakini kitu cha muhimu ambacho nataka nikwambie kwamba umeruhusiwa, unaweza kwenda nyumbani.
Kwa hiyo leo nitaondoka.
Utaondoka, lakini hapa nitakuandikia dawa, utaenda sehemu ya madawa pale utachukua.
Lakini sasa daktari, mimi nilikuwa naomba muwasiliane na ndugu zangu kwa sababu si mwenyeji sana huko, sitaweza kuondoka mwenyewe.
Hiyo haina shida, kwa sababu mawasiliano kwa ndugu ambao wanakuja kuangalia wagonjwa sasa, kwamba kuna detail ambayo mnaandika, wanaacha namba za simu. Kwa hiyo haina shida, tutawasiliana nao, lakini cha msingi dawa ambazo nitakupa inabidi ufuate maelekezo kama nilivyokuambia.
Haina taabu dokta.
Basi
Wewe niandikie tu hizo dawa, mimi ndugu zangu wakija nitawakabidhi.
sasa utapitia pale kwa nesi.
Basi sawa dokta, mimi akina Naomi wakija hapa nitawagea, wao watawafuatilia masuala ya dawa.
Sawa, karibu tena.
Sawa.
Haya.
Huruma, ya huruma, ama huruma,
Mwanangu, hali yangu kwa sidhani kama nitaona kesho.
imeniponza.
Unaongea hivyo mama? Kuugua sio kufa.
Naona kabisa.
Mama, usiongee hivyo na mkufuru Mwenyezi Mungu.
Hapana mwanangu, naona kabisa kesho yangu siioni.
Usiongee hivyo mama, ujue unanitia unyonge hata mimi.
Na niendapo nitalala. Kumbuka kuchukua zile hati zote za nyumba na mashamba.
Mama, kwa maneno gani haya mama unaongea?
Hiyo ndio hazina yako.
Usiongee maneno magumu hivyo mamangu.
Kesho yangu siioni.
Utapona tu. Mama! Mama! Mama!
Ndugu zangu, kwanza kabisa ningependa kuwapongeza kwa kuweza kumwaisha mama. Nimemwaisha mama kwa wakati kabisa hapo hospitalini. Maana angeendelea kuwa nyumbani, hali yake ingeendelea kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana sana sana. Tatizo la mama sio kubwa sana. Nafikiri kuna mambo mawili yanaweza kufanyika. Sasa ni operation. Na dada, tuliongea kuhusiana na ugonjwa wa mama. Umepata hizo milioni 8?
Kiukweli dokta, hapana. Nahangaika sana kwa kupata milioni 8, lakini bado sijafanikiwa.
Inabidi ujitahidi sana, sawa?
Sawa.
Maana ukishindwa kupata hizo milioni 8, sisi tutafanyaje? Maana lazima tufanye mama operation. Baada ya kufanyia operation mama anaweza akarudi kama kawaida. Tena akafanya shughuli zake kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Hali yake sio mbaya, yaani sio mbaya kwamba inaweza katisha, hapana. Huyu ni wa kawaida, alifanyia operation akapona.
Kwa mamangu atapona kabisa.
Atapona na atarudi kama watu wengine na atafanya shughuli zake kama wengine wanavyofanya. Kwa hiyo cha msingi ni kutafuta tu hiyo fedha. Sawa kijana, pambaneni kutafuta hiyo fedha, kusanyeni kwa ndugu jamaa na marafiki mweze kupata hiyo pesa. Lakini vile vile kama hiyo pesa itakosekana, basi tunaweza tukaangalia katika familia kama kuna mtu anaweza akajitolea mmoja wapo akatoa uloto, tukaweza kumsaidia mama vile vile.
Kumbe hilo pia linawezekana.
Linawezekana, japokuwa ni jambo la hatari kiasi fulani, lakini linawezekana vile vile.
Sasa daktari, umeongelea masuala ya kutoa uroto hapa, haihitaji vigezo vyovyote labda.
Ndio. Ndio. Okay. Vigezo vipo, vigezo na masharti kuzingatiwa kwa sababu sasa hivi unajua hali kama ilivyo, hali sasa hivi ya kiafya, magonjwa ni mengi ya kuambukiza. Kwa hiyo lazima kwanza tuweze kupima vipimo vya afya katika kila hatua. Afya yako ikiwa iko safi kabisa, hauna magonjwa ya ambukizi, basi tunaweza tukachukua uloto wako tukahamisha kwa mama, tukaweza kumsaidia mama. Inawezekana vile vile bwana Sele.
Basi ngoja sisi tutajadiliana na dada hapa tuone tunafanyaje.
Haina shida. Naomba jitahidi sana kutafuta hiyo milioni 8.
Sawa.
Basi mama nafikiri mtamwacha basi, ndio hivyo. Basi nyie endeleeni kutafuta tafuta hela, mjitahidi sana.
Sawa daktari,
Tumeelewana?
Sawa.
tu tukazungumze.
Samanini, msiondoke kabla kuonana, sawa?
Ah, sawa
Sawa. Naomi, hali ya mama yenu iko serious sana. Hali yake ni mbaya mno. Nimeshindwa kuzungumza mbele yake kwa sababu naweza nikamkatisha tamaa mgonjwa bila kumtia faraja. Nimeona bora nije kuambia nje. Jitahidini mtafute milioni 8 afanyiwe upasuaji, mmeshindwa hapo. Ajitolee mtu mmoja aweze kutoa uloto wake tuweze kumsaidia mama. Hiyo ndio njia nyepesi ya kumsaidia mama, la sivyo mtakwenda kumpoteza mama yenu. Kwa hiyo naomba sana mjitahidi sana sana sana. Sele, wewe ni mwanaume, pambana.
sawa
Chakalika kila sehemu muweze kumsaidia mama. La sivyo mtampoteza mama. Narudia tena, hali ya mama iko kwenye hali mbaya sana. Tumeelewana?
sawa daktari.
By the way, sina mengine, nawatakia kila la heri katika utafutaji.
Basi tupe muda, sisi tutalifanyia kazi hili swala, si ndio?
Sawa. Muda nawapa. Nawapa mwezi huu mmoja. Maana nikisema niwape miezi mitatu au sita itakuwa miezi mingi sana. Nawapa mwezi mmoja. Lakini inapatikana milioni 8, imeshindikana hapo ajitoe mtu mmoja tuweze kumsaidia mama. Na vile vile sio bure. Kwa sababu hata akijitolea huyo mtu kuna upasuaji utaendelea vile vile. Kwa hiyo bado fedha ni muhimu. Japokuwa akijitolea mtu mmoja, ile fedha kidogo kwenye operation itafanya nini? Itapungua. Kwa hiyo jitahidi sana milioni 8. Sawa. By the way, hapo mtampoteza mama yenu. Na kumpoteza mama ni sawa sana kumpoteza kiungo muhimu katika familia. Sele, pambana, Naomi pambana. Hakikisheni mnapata hiyo fedha muweze kumsaidia mama yenu. La sivyo, narudia tena, mtampoteza mama yenu. Kwaherini.
Jama huruma, jama huruma, jama huruma,
Naomi, karibu, pita ndani. Penzi, kitambo sijakuona. Karibu.
Pole.
Sana. Karibu mpenzi, karibu kae.
Asante.
Karibu mpenzi.
Shakaribia, mbona umetulia?
Nakuona nimetulia kwa kweli. Mbona umechoka choka?
Nachoka, si unajua kutembea.
Pole sana. Nitakununulia gari.
Nafurahi sana.
Karibu sana mpenzi. Karibu juisi unywe.
Asante. Glasi moja.
Ah, mpenzi. Kuna tatizo gani mimi na wewe tukitumia glasi moja?
Hamna shida. Vipi lakini hapa?
Karibu juisi. Haza hapa njema tu. Sijui za huko ulipotoka.
Ila Prince, mzee nilikuwa na tatizo kidogo. Mamangu anaumwa sana.
Lakini Naomi na wewe kila siku, yani ukija lazima tu utazungumza mambo ya shida shida mara. Mimi sipendi shida. Mimi napenda raha, unakuja tunakula raha, tunafurahia. Sio mambo ya shida shida kila siku.
Sasa mimi shida zangu nimwelezee nani? Aliyakuwa ndo mpenzi wangu jamani.
Ah, ni kweli, ni kweli. Lakini zisiwe shida sana. Pole sana.
Haya, mama anaumwa na pesa inahitajika hospitali ni nyingi sana na sina hata uwezo nayo.
Basi nadhani hilo tulitatua, halina shida. Lakini unaonaje mpenzi kama tukienda ndani kidogo tukaa?
Kwa hiyo utanisaidia?
Hilo nitakusaidia, litakwisha, halina tatizo.
Basi sawa.
Haya, twende mpenzi, tukajiburudishe kidogo. Ah, Naomi. Watu mashallah.
Mimi nimewacheki jamaa lakini wameonyesha
Sasa hizi bosi.
salama salama. Niambie.
Salama.
Ngoja kwanza nimalizie na huyu. Mambo vipi?
Nilikuwa naulizia bosi wa eneo hili.
Okay, bosi umenikuta?
Ndio wewe?
Bosi ndo mimi eh.
Basi nimekuja hapa na ombi moja. Nilikuwa naomba kujumuika na wenzangu hapa ili nipate kibarua kwa ujumla. Jioni nipate chochote kitu.
Okay, kwa unamaanisha unataka kazi.
Kazi.
Okay, sasa mbona unaona kama mgonjwa?
Usijali kuhusu kidonda hiki ya kiumi. Nishapona. Yaani hapa kilipotokea ni kikubwa sana. Hapa nishapona.
Kwa hiyo unaweza kazi na jela kuna na jela hili kweli?
Aliumi.
Alio ni kweli? Okay. Sasa kazi zipo kama unavyoziona hivi. Sasa mimi wasiwasi wangu ila ni na wasiwasi na wewe. Kwa jinsi ninavyokuona hivi naona sidhani kama utaweza. Hizi kazi ni ngumu. Hizi kazi ni ngumu.
Kuna swala la kazi mimi sidhani kama nitashindwa kufanya kwa sababu eti na hichi kidonda.
Basi sawa. Basi sawa. Wewe unaweza hapa kuna kazi tofauti tofauti za kubeba matofali, kuchukua michanga hiyo, kwenda kuwekea matofali kwenye magari kule. Unaona wenzako, vijana wenzako wako pale, lakini mimi mara nyingi niko hapo. Na jinsi ninavyokuona kidogo na mashaka na wewe. Sasa nikija kukuona unazembea kwenye kazi au unaleta ulege ulege, mimi nakukata mshahara. Mimi ni mtu mpole, lakini ninapo swala la kazi, yani sina masiara.
Kwa sababu mimi naamini kwenye upande wa matofali hapa tunatumia mikono, si ndivyo? Kwa hiyo sidhani kama nitashindwa. Ningekuwa natumia kwa kubeba kichwani ningesema naweza nikajitonyesha kidogo, lakini kwa sababu ni mkono siwezi kulala nyumbani nikakosa hata shilingi kidogo ya kupata riziki na mimi. Sasa hapa nianze kwa wale wanaochota michanga au wao wanaopata matofali hapa au niende kwenye kupakia mizigo huko?
Wewe utakwenda kule kwenye unapokuwa kwenye tipa. Ndio ili uchangamke kidogo, ili nikuone kweli kama wewe kweli unaweza. Yaani ukiweza pale kweli nitajua wewe unaweza. Lakini ukilegea pale najua hapa hamna mtu hapa.
Sitakuangusha.
Penzi, umeniburudisha vya kutosha.
Kweli?
Ndiyo.
Kama umeenjoy.
Nashukuru sana.
Mimi nafurahi kama umeenjoy. Ila muda huu inabidi nimwahi mgonjwa.
Ndiyo. Ndo ulisema mama mgonjwa?
Kwa hiyo inabidi niende hospitali. Alafu na kile kiasi cha pesa nilichokuambia.
Tatizo lake Naomi na wewe. Yaani haya mambo ya pesa pesa. Anyway, ulisema ni shilingi ngapi?
Kule hospitali inahitajika kama milioni 8.
Ni pesa za kawaida, haina shida. Mimi nadhani tutafanya kitu kimoja. Nitakupatia nauli. Kwa sababu najua hicho ni kiwango cha fedha, ni cha kawaida. Ni cha kawaida. Lakini huwezi kukaa nacho nyumbani.
Ni kweli.
Huwezi kukaa nacho nyumbani. Kwa hiyo nitakupatia nauli, utakwenda then nitakutumia.
Sawa, nitashukuru sana kunisaidia. Maana mama anaumwa sana na dokta amenisisitiza nisichukue muda mrefu awe ashafanyiwa matibabu.
Basi haina tatizo. Mimi nadhani nikupatie nauli nikusindikize, then nitakutumia hiyo hela. Si namba yako hii ambayo unaitumia?
Hiyo hiyo.
Basi haina tatizo. Nadhani hilo limekwisha.
Basi sawa.
Hivi ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo mimi huwa vinisumbui.
Nimefanya kama ulivyoniagiza, nimepanga matofali haya yote na mengine yako kule.
Okay. Okay. Umepanga vizuri. Kazi nzuri. Alafu nilikuwa na wasiwasi na wewe, kumbe kazi unaweza.
Ya, nilikuahidi hivyo kwamba nitafanya kazi kama unavyohitaji. Sasa bosi, nimekuja hapa ili unipatie ujira wangu.
Ujira
Namaanisha posho ya kazi niliyoifanya leo kutwa nzima.
posho tunatoa baada ya wiki,
Wiki?
sio kwa kila siku.
Ah, bosi, kwa wiki. Kwa nini msingekuwa mnatoa kila siku?
Unaona hata wenzako wote hawa nawapa kila baada ya wiki, na kwa hili nilikuwa sijajiandaa kwa hilo. Kwa hiyo siku ambayo posho wanapata wenzako wote, kwa hiyo nakuwa najiandaa vizuri, kwa hiyo nakuja na mzigo wa pesa wote, wafanyakazi wangu wote nawapa. Lakini kwa siku hapana, sitoi kwa siku,
Kwa hiyo unalipa kwa shilingi ngapi kwa siku?
na kila siku ni shilingi 1000 1000 buku. Kwa hiyo kwa siku hizo, kwa siku tano unachukua 5,000 yako.
Wewe bosi, matofali yenyewe unauza moja moja 800 haya hapa, alafu ndo unatupa sisi bukubuku tena kwa wiki.
Wewe 1000 1000, 1000 1000 nimeongeza, ilikuwa 800 800 kwa kila siku. Wewe wiki, wewe siku zako ile wiki unakuja kuchukua 5,000 yako hapa vizuri kabisa.
Mimi nilikwambia usinisaidie hata kwenda kutumia leo usiku basi.
Ah, hapana, nitakuwa nabadilisha utaratibu wa kazi. Kazi zote ziko hivi.
Sasa kama ni hivyo bosi, nipatie sasa nilichokifanyia leo ili mimi nisirudi tena.
Urudi tena.
Mimi bukubuku kusema nisubirie mpaka mwisho wa wiki tena, mimi nahisi sitaiweza biashara.
Ngoja niingie ofisini niangalie, sijui kuna chochote kama chochote basi nitakuja.
Sawa. Basi mimi nakusubiri hapa.
Sawa, nisubiri.
Sawa sawa. Naona kama wanakawia sana leo.
Hata wagonjwa wako wengi.
Hospitali hapana dogo. Ila sasa naye masuala yako ya kulialia hayo uyaache. Kwa sababu tena ukiwa mgonjwa kule analalamika muda wote, wewe naye unakienda unamzidishia machungu, inakuwa hamna tena tamaa ya kupata.
Sawa kaka.
Hakikisha muda wote unampa furaha yake, kuleta habari zake za huzuni na wewe unamrudisha kwenye furaha, hiyo ndio inavyotakiwa.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nitajitahidi ila kuna wakati nashindwa. Unajua nishamisi kumuona mama anatembea, anasimama, anafanya shughuli zake kama mwanzo. Yaani sasa hivi mimi ndio nimekuwa mzazi yeye mtoto.
Nadhani daktari leo ametuambia tukifanya vipimo vikiwa vizuri, mambo yataenda katika utaratibu haraka. Basi hamna sababu tena mimi hapa nitakaa kufikiria nilio hapa. Alafu niliambiwa nisile, mimi nimekula.
Kudonda.
No, habari yako?
Salama dokta.
Kwema kabisa. Bwana
Naam.
na vitu tayari.
Sana.
Sawa, sisi tutakufanyia vipimo kwa ajili ya kuangalia pressure. Sawa.
Haina taabu.
Usiogope, sawa.
Haina taabu.
Naomba atarudi huko.
Ah, mimi nitakusubiri hapa kaka. Lakini baby, mbona ile pesa unaahidi utanitumia hujanitumia mpaka leo? Afu hali ya mgonjwa inazidi tu kuwa mbaya.
Hivi kumbe sijakutumia hiyo hela bado?
Eh, hujanitumia.
Tatizo lako na wewe umezidi sana kulia njaa njaa, shida shida zinakuwa nyingi sana. Mimi nimekwambia tuwe tunakula raha, tunafurahia maisha. Na hiyo hela nitakutumia tu, wewe usijali, nitakutumia. Mambo yasiwe mengi. Yaani mambo yamekuwa mengi sana sasa hivi.
Unajua Prince, unachukulia tu kitu cha kawaida, lakini kumbuka yule anaumwa ni mama yangu mimi. Kwa unapenda kuniongopea ongopea kama mimi mtoto wa shule.
Naomi, hapo ndo unapokwama. Kwanza wewe mtu wa kawaida sana. Mimi na date na date na mademu wakali. Na date na mademu wenye pesa zao, watu wako vizuri.
Kwa sasa hivi umeamua kunitambia, sio?
Sio kwamba nakutambia. Yaani wewe unachokosea ni kitu kimoja.
Ila
Wewe kudate na mimi ni pesa tosha. Sasa mambo yasiwe mengi, kama vipi wewe tembea tu.
Prince, unajua nilichofanya unanikosea sana.
Nimekwambia kama vipi nitakupigia simu tutaona tunafanyaje. Mambo yasiwe mengi sana. Nitakutafuta tu. Hiyo hela kama vipi nitakutumia tu, wala haina shida. Wewe niache kwanza, mambo yashakuwa mengi sana.
Mwangaza uloona ushafifia, yani mshumaa umeshazima, mji unaniendesha na dua. Jamani, huruma, huruma inanielemea elemea, umbo la huruma, huruma gumu kutatua. Jamani, huruma, huruma inanielemea elemea, umbo la huruma, huruma gumu kutatua. Huruma, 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 huruma.
Sasa hizi.
Safi mambo.
Poa, pole najua.
Ah, shapoa. Karibu.
Asante sana. Hapa nimekuja na jambo moja, nataka kuazima simu yako niwapigie watu wa vijijini kwanza.
Uko na shida na simu? Sawa.
Sina salio lakini.
Eh, sasa leo inalo hela iko ndani, ngoja nikakuchukua.
Basi sawa.
Yeah.
Imeingia loki.
Halo.
Halo Machumu.
Nakuaje sasa ndugu yangu?
Mambo vipi?
Ah, huku kwema kabisa za huko bwana.
Aisee, mimi nilikuwa namtafuta Boni kwenye simu yake simpati.
Boni?
Boni.
Jamani. Boni si Boni ametoka huku ameaga, anasema sijui wewe mmekubaliana sijui kuna mradi gani huko, ameuza mashamba, ameuza nyumba hii, anasema anakufuata huko wewe. Wewe unasema tena Boni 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 gani tena au alirudi tena huko?
Nimeuza mashamba yangu na nyumba?
Ndugu yangu Sele, mimi nikudanganye wewe?
Hapana ndugu yangu, sijaongea naye kuhusu mradi wowote mimi.
Ha.
Ah, basi asante ndugu yangu, nashukuru sana.
Basi pole sana ndugu yangu.
Na imekuwaje kwani?
Kuna mtu kule kijijini nilimwachia nyumba yangu pamoja na mashamba niangalizie. Ameuza nyumba, ameuza mashamba, amesema kwamba eti mimi na mradi naye huko mjini.
Da, pole sana kakaangu.
Nishapoa.
Binadamu unaamini vipi moja kwa moja kama hivyo kakaangu?
Kwa jinsi nilivyoishi naye dadangu, yaani sio mtu wa kunilipia haya kabisa. Sasa ameshaniazilisha mjini huku sina nyumba, kule napo sina nyumba. Ndio kama naanza maisha sasa.
Yaani binadamu sisi wabaya kabisa. Da, pole sana.
Cha kufanya hapo, mimi niende nyumbani kwanza nifanye mpango wa nauli ili nirudi kule nikamtafute. Nikimpata lazima atalipia hivyo vyote.
Sawa, pole sana.
Basi sawa.
Karibu.
Ah, asante. Baadaye nitakuja.
Haya.
Bwana Sele,
Na
na mimi vipimo vimeenda vizuri kabisa. Na kuhusu kumweza kumtolea mama uroto, kuna mtu yote aliyoweza kukushauri, ndugu jamaa ambaye ulishauriana naye kabla ya kuweza kuja kufanya tendo hili la kuweza kutoa uroto?
hapana, mimi kwa sasa naweza nikasema hawa ndio ndugu zangu. Kwa hiyo kama imewakuta shida mimi na uwezekano wa kutatua hiyo shida, basi hakuna budi.
Unajua mambo mengi hutokea wakati wa operation. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo lazima tuweze kuwa hata na ndugu yako mwingine nje nao, sababu hawa story kidogo Naomi alinipa kuhusiana na nyinyi jinsi mlivyoweza kukutana. Naamini wewe ni mtu na ndugu zake, unaona una wazazi wako pia. Kwa hiyo jambo tusilifanye kwa kawaida.
Kwa hiyo kama nipo sawa, basi kingine sina kingine cha kuongezea.
Unajua ni vijana wachache wenye moyo kama kwako, wenye kujitolea maisha yao kuweza kuwasaidia watu wengine.
Wengine
Kwa hiyo wewe ni kijana wa ajabu sana. Mungu akubariki sana Bwana Sele.
shukuru sana.
Akubariki sana. Kwa hiyo usijali, usije ukapata pressure tukashindwa kufanya operation kesho. Relax kawaida, tuliza akili, jambo hili umeamua kulifanya, basi lifanye kwa moyo mmoja. Sawa Bwana Sele? Sawa, nashukuru sana.
Unajua joto hili maji ndo yanaenda mengi kwa sababu majasho yanatoka kwa wingi pia.
Yote sasa hivi si kwa sababu ya jua kali.
Ah, hatari sana. Sasa mimi nikuache hapa niende kwanza nyumbani mara moja.
Mbona haraka haraka hivyo nakimbia?
Unajua pale kuna mgonjwa tena, sasa hivi mgonjwa wenyewe hali yake imezidi kuwa mbaya anapokuambia.
Sasa pale si watu wapo.
Watu gani? Watu pale ndo mimi sasa hivi ndio niko kama ndo baba pale. Bila mimi pale yule mwanamke ni analialia muda wote, kila saa yeye ananungunika, mwisho wa siku mgonjwa wenyewe anazidi, wote wanakuwa kama wagonjwa.
Mbona mapema hivyo bwana, sio na haraka, utaenda tu. Kwani sasa hivi hali yake inaendeleaje?
Yule mama ni ana hali mbaya sana, na mimi nimeamua tu kumsaidia kumpa huo uroto,
Unasema
kwa sababu vinginevyo atafariki. Daktari amesema kwamba ule ugonjwa ulikuwa muda mrefu na tiba imechelewa kuanza. Kwa hiyo hakuna namna, kwa sababu wema alionifanyia Dada Naomi kunitoa mtaani na kunipeleka kwenye nyumba yao bila kuogopa chochote ni kitu kikubwa sana kwenye maisha haya sasa hivi. Dunia imeharibika sana.
pale mbele, ina maana pale ndugu wameshindwa kuchangishana changishana.
Ndio
Yaani wewe una hatari. Yaani wewe unabeba majukumu mazito. Yaani tofauti na umri wako jinsi ulivyo. Yaani unataka kutoa uhai wako kwa mtu ambaye yaani huna udugu naye wala umfahamu kiundani wala nini. Hivi huoni kama ni hatari?
naelewa, lakini hakuna namna.
Mimi sikushauri.
Maskini da.
Kwa sababu mimi kwa umri wako na kwa umri wa ule mama na unaona kuna vitu viwili tofauti. Afadhali hata yule mama hana umri mkubwa kuliko wewe bado kijana mdogo kabisa. Leo hii unataka kutoa maisha yako kwa ajili ya yule mama, wakati yule mama pale ana familia yake. Kwa nini ndugu zake asijitolee? Wewe unamjua yule au umezaliwa naye?
Kwa hiyo maana yake wewe haunishauri hilo swala.
Zangwa kazi firisi, sikufikiria sikuhisi, mana si rahisi jama, huruma.
Naomi, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Tumefanikiwa kumfanyia mama yako upasuaji na umeenda vizuri kabisa, na tumefanikiwa kumfanyia Bwana Sele upasuaji na umeenda vizuri kabisa. Lakini Naomi, kwenye maisha kuna vitu viwili, kuna kufurahi na kuna kuhuzunika pia. Kufurahi kunakuja na vitu vingi, kufurahishwa kwa yale unayaona au kwa kile kinachokupendeza, na kuhuzunika kunakuja na vitu vingi, kuhuzunika kwa kulia, kwa kupoteza kitu chochote kwenye maisha yako ambacho ni cha thamani. Nijitahidi kwa uwezo wetu sisi kama madaktari kuweza kumsaidia mama yako, lakini tunasema Mungu ndiye muweza wa yote na Mungu ndiye mpangaji wa yote. Bahati mbaya tumeshindwa kuokoa maisha ya mama yako.
Inauma. Nilikuwa nahangaika ili mamangu apone.
Pole sana.
Pole sana Sele.
Hapa sidhani kama kuna umuhimu wowote wa kupeana pole zaidi ya hongera, kwa sababu mimi nachokiamini sasa hivi mama atakuwa anafurahi kama zamani. Mimi naamini anafurahi kama zamani, na mimi nafurahi kuona hali kama hiyo katika familia imerudi tena.
Sele, usichokijua kwamba mama hatunaye tena.
Mama amefariki.
Namaanisha mama mfariki,
Mama yetu huyu huyu ambaye tumempambania siku zote kwa hali na mali.
na najua una huruma kwako, umejitolea maisha yako kwa ajili yake, lakini Mungu hakupanga mama aendelee kuishi. Sele, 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 amka basi. Sele, dokta, dokta, mbona Sele haongei tena? Dokta, dokta,
Naomi, Sele tunaye tena.
hapana dokta,